Baada ya hii situation ambayo inaendelea sasa hivi, wewe na S2kizzy ni washikaji bado mnapiga story?
Estukizi jana nilikuwa naye. Na kuna ngoma tulikuwa tunaimalizia.
Kwa mko poa tu wewe na S2kizzy. Wewe na S2kizzy.
Yaani hatuna issue yoyote nyingine.
Na wala mjai kuongelea mambo hayo, labda mambo ya 20 na vitu kama hivyo.
Hata yeye wakati yupo na 20 hatusijawahi kuongea naye hizo issue.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unamchora tu.
Wanawake ni wale wale.
Na
Wanaume ni wale wale.
Ulikuwa unamchora tu.
ndio maana nimekwambia mpaka inafika stage hii mimi nilikuwa sijui kama yuko kwake kwa sababu sijawahi ongea naye hicho kitu.
Ila stori za
Oh yeah.
Hatujaongea.
mtandaoni ulikuwa unaziona.
Baadaye
Kwa hata brother yako akiwa alitoka na demu ambayo ulikuwa umjui labda.
Sio mtu wa mitandao sana, sio mtu wa mitandao sana. Hiyo kabisa nilikuwa simjui sana nashindwaje. Nilikuwa simjui.
Ila story ulikuwa unasikia ila hujaje kutambulisha.
Kama nilikuwa namjua nina makosa,
Kwa
unajua
nilikuwa simjui.
Kwa maana kwamba ulikuwa unasikia story labda.
mfano
Alafu bro hajawahi kukutambulisha.
Kama nilikuwa nasikia story, hapo nitakuwa nimefanya makosa.
Labda ulikuwa una
Ila mimi sijaisikia story.
Gachi B ni mwanao, right?
Sana.
Kwa mfano ikatokea wewe na Tweni mkaja sasa hivi mmeachana. Na Tweni akaenda kwa Gachi B kizazi kabisa.
Hapo hizi zinaumbaga hizi.
Mbona zinaumba tena?
Unajua kuna mali
Hizi mbaya sana.
kuna mali bado anajikanyaga hapa.
Hapana, mimi sijikanyagi bana. Wewe kama unanielewa, mimi nimeongea kwa kodi, sijikanyagi. Kwa mtu anaelewa, anaelewa.
Tweni akaenda kwa Gachi B kizazi.
If you know, you know.
Yeah, nimeongea kwa kodi, sio lazima tuongee ile kabisa bana mimi ni hivi na hivi. Tunaongea kwa kodi. Mtu atanielewa, ananielewa.
Kazi ninaruhusiwa.
Yeah.
Ushindi ni mwingi, right?
Pelekea moto.
Yeah.
Kulikuwa kuna show ya Moshi ambayo Whozu alikuwa kapigiwa simu, then again wewe pia ukaja ukachekiwa.
Yeah.
Wakati Whozu amechekiwa, Whozu alitaja dau ambalo lilikuwa ni dau fulani hivi, ingebidi kwenda show mfanye wote. So Whozu alikuwa kakuweka na wewe kwenye list. Lakini wewe ulivyopigiwa ukataja dau dogo la lile ambalo Whozu alitaja. Kwa na huyu Whozu mtulie. Baadaye kataka kuleta kama shida hivi.
Na sasa umejuaje hiyo issue?
I know stuff. Baadaye kaja kuleta kama shida hiyo issue. Ilikuwa ni kwa nini kwanza ulifanya vile? Ulikuwa umeshusha budget ambayo Whozu alikuwa akaweka mwende wote wawili, nguvu ingekuwa kubwa. Na hapa mwenyewe umesema mkienda wawili nguvu inakuwa kubwa.
Hapana. Yeah. Hapana, haikuwa hivyo. Ni kwamba Whozu ndo mtu wa kwanza kupigiwa simu kuhusu ile issue. Alipigiwa simu, kuna dau ambayo akalitaja na yeye akataja dau langu. Umeelewa? Akasema baada simu mtampa kiasi kadhaa na mimi mtanipa kiasi kadhaa.
Oh. Okay.
Sawa sawa, tukakubaliana. Akanipigia na mimi simu kwamba kuna watu nimeambia hivi na hivi. Tukaenda mpaka hiyo sehemu siku ya kuchukua mpunga. Tukafika pale, wale wakataka, Whozu yeye ndo alitaja dau tofauti. Mimi naongea ukweli. Yeye ndo alisema mimi kiasi kadhaa, baada kiasi kadhaa. Sawa. Na mimi kwa kuwa nililizika na kile kiasi changu, nikafika pale, wale washikaji walivyoona wakagundua kama Whozu na Baddest kama kitu kimoja. Kwa nini Whozu wewe usishuke naye kidogo? Umeelewa? Ndio utata kwanza. Mimi hamna hela yangu iliyobadilishwa. Hela iliyotajwa kuanzia mwanzo ndio hiyo hiyo.
Haikubadilika.
Haikubadilika. Ndio hela niliyochukua. Ila Whozu ilitokea wale wa kuelewana naye kwa sababu walikuwa wanataka kumpunguza zaidi. Umeshaelewa?
Kumlima hiyo.
Wakataka kumpunguza zaidi kwamba mbona mwanao? Yaani yeye ndo aliwapa idea. Alafu wenyewe wakatumia idea yake afu wakataka kumpunguza yeye. Umeshaelewa? Mwisho siku hawakuelewana, mimi nikaenda kufanya show.
Ukaamua ufanye mwenyewe, ikaleta shida sana.
Mimi ndo hela niliyoambiwa utachukua kiasi kadhaa kuna show sehemu fulani. Yeye ndo aliniambia Whozu, na mimi nikachukua hiyo nikaenda ile sehemu.
Okay.
Kwa hiyo issue ilikuwa ni kwa Whozu kumbe, sio wewe.
Issue ilikuwa ni kwake yeye.
Na so far bado sasa hivi 47 anafanyaje biashara yake ya kimuziki?
Okay.
Umesema umesign Too Much Money na mkataba uko vipi? Umesema kwamba hapo umeenda kuchukua mkwanja na rate card yako kama bado sinaeleweka. So far umesign na Too Much Money. Mkataba uko vipi na wa miaka mingapi na conditions ziko vipi za mkataba wako?
Kitu ambacho watu hawajui ni kwamba Too Much Money mimi nimeanza kufanya nao kazi muda kidogo. Ila mpaka sasa hivi kuna issue ambazo mimi na Fred ndo tutakuja kuziweka wazi hapa hapa kwenye redio.
Oh yeah.
Yani kuna hiyo, kwa mfano umeuliza muda gani, miaka mingapi? Nadhani Too Much Money wakiwa na saini msanii wanakuja kumtangaza. Kwa hiyo itakuja rasmi. Ila kwa sasa hivi Too Much Money naishi nao kama family.
Oh yeah.
Naishi nao kama family ambao wameanza kunisupport muda mrefu sana. Mwaka jana si mwezi wa ngapi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Hata hiyo issue unaoisema ilikuwa ni simu, Whozu amepigiwa simu na meneja wa Too Much Money.
Okay.
Kuna jamaa anaitwa Humphrey ndio huwa anatupigiaga simu za deals.
Okay.
Yeah, kwa hiyo niko nao muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Sarafina, let's talk about this brand new record now ya single. Ngoma nimesikiliza ni kali, lakini kuna kama kisampo fulani hivi cha ngoma fulani hivi ya long time kidogo ya dancehall, What a Bam Bam, kama umepita nacho hivi.
Yeah, okay. Usually mtu like, anapenda kusikia vile vile ukichanganya kitu ambacho amesha kukisikia before ambayo ilikuwa labda ni hit ama nini, anaweza ka relate zaidi na aka enjoy zaidi. So I was like, why not?
Oh yeah.
Yeah.
The idea ya hii ngoma ilikujaje?
Genius. Right here.
Oh yeah. Ndo akakugusa, ndo mkafanya ngoma.
Yaani
Yeah.
idea ya ngoma ni kwamba mimi ndo nimetoa idea kwamba tuimbe ngoma aina fulani nini fulani, tuko na Dadi Mwambe na tunashukuru amesimamia hiyo project vizuri. Aliyesimamia hiyo project mwanzo mwisho ni The Fighter hapo, Dadi
Yeah.
Oh yeah.
Mwambe. Ndo aliye organize kila kitu.
Oh yeah.
Ndo amenikutanisha mimi na Sarafina na tukafanya mzigo, tunashukuru Mungu mzigo umekuwa poa.
Sarafina. Oh yeah.
Yeah.
Katika that record kuna msanii kama umempitia hivi.
Kwenye mimi
Yeah, baddest.
Mambo ya tatu tatu pale, afu mwisho wa siku mtu akabwagwa, afu kuenjoy kuwa single shele
Kanyang'anywa tonge.
Kanyang'anya tonge, yeah.
tonge kutoka kusini.
Hiyo bana, unajua sisi maisha ya wasanii ndo haya haya. Alafu sisi
Hem, tuambie kwanza ile line inasemaje ile?
asije akanikuta ya makonde ukachola na tatua alafu kanyang'anywa tonge. Yeah, ndo inasema hivyo. Maisha ya wasanii ndo haya. Kwa siku tunaona kabisa kachola kabisa alafu
Kwa nini umemnyang'anya?
nini. Sasa mimi nimeongelea mtu mwingine.
Estokiz.
Na wewe utachora tattoo yake, si ndio? Eh? Si ndio trend hizo za tattoo, unaona utachora tattoo.
Kwanza bana mimi sio rahisi.
Sio rahisi.
Hiyo line ilikujaje mpaka ukaamua kuiweka kwenye ngoma?
Ilikuja tu.
Oh yeah.
Yaani kama ilikuja tu kwa vibe. Yaani wakati tunarekodi vina kwenye kutafuta vina nikapata ile konde alafu tonge. Basi nikaweka.
Oh yeah. Kuna wale watoto wanacheza mule ndani, sijui ni idea yenu ni director.
Ni director pamoja na daddy hapo.
My director.
Oh yeah.
Fighter we, the fighter.
Kizazi sana. Though ukisikiliza ngoma na Sarafina yeye mwenyewe anakuambia ana enjoy kuwa single cause atakuwa na muda wa kuulizwa narudi saa ngapi, ata party all the time and stuff like that.
Yeah.
Hence kuna wale watoto, ilikuwa kama ina conflict hivi kidogo.
Hapana, unajua kuwepo kwa watoto it's just creativity, unajua. Yani ile ladha ya visual, watu kuweza kuangalia, wakaenjoy. No, the whole idea is to just enjoy. Watoto wanaweza wakaenjoy, watu wazima wanaweza wakaenjoy, wazee wanaweza wakaenjoy.
Oh yeah.
Yeah, unaenjoy.
Oh yeah. Ilikuwa na kukata sana kwenye relationship yako kuulizwa what time unarudi, huwezi kwenda out and stuff like that mpaka uji explain, lakini kuwa single it's like you having fun, you go out wherever you want to go.
Mbona uko very subjective na mimi?
No, because ndo kitu ambacho umekiimba.
It's a general matter. Ni general matter katika jamii.
It came so natural from you.
Katika jamii tunaongelea sana mapenzi yapo, watu wanakuwa wanauliza, unajua watu hatupendagi kuulizwa ulizwa unarudi saa ngapi bana, huko toka usiende sijui wapi. Lakini ukiwa single yani oya wapi, turn up, let's go, yani unaenda nipitie twende, yani hivyo,
Anytime.
Yeah.
Single, enjoy kuwa single.
yani it's just vibing.
Ah, hapana, siko single bro, I'm sorry.
Yeah.
Okay.
Siko single, I'm sorry.
Okay.
Siko single.
Unachokitaka utakipata.
Lakini kwa Sarafina nadhani umekutana na hizi comment sana katika mitandao ya kijamii.
Usinitafutie matatizo, siko single.
Watu wengi wanasema kwamba it's like kind una kama mkopi na kumpaste Vanessa Mdee.
Big money on the track, yeah.
Unaliongeleaje hili swala? Naona hata leo the dress code attitude unajua. Yeah.
Big money on the track, yeah.
No, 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 no. The melanin queen. I'm the melanin queen. Okay, so mimi kwangu it's a very positive thing. Ni kitu ambacho kiko very positive kwa sababu dada ameweka footprints zake kwenye music industry, amefanya vizuri.
I like that. I like that.
Kwa hiyo sisi kama wasanii ambao tulikuwa tunamwangalia, vijana tunamwangalia, so ni role model, ametuongoza pale alipokanyaga sisi tunakuja. Kikubwa ni kuweza kufanya alivyofanya na zaidi yake.
Oh yeah.
So yeah.
By the way, unaionaje game since umeanza mpaka sasa hivi?
I like that.
Game unaionaje?
So far nashukuru sana kwa sababu napokelewa vizuri, niko na timu ambayo inanibeba, inanisukuma, nimekuja nao hapa. Yeah, kwa hiyo sio kusema kwamba it's suffocating, hapana, lakini so far mimi naona kwamba nafasi ipo na kwa ajili ya sisi wasanii wa kike tunazidi kuwa encouraged na mama yetu ambaye yuko kwenye kiti cha enzi, Mama Samia, kwa hiyo anazidi kutu encourage. Kwa hiyo game mpaka sasa hivi niseme kwamba wananipokea vizuri na I'm just working hard, najua every day.
Okay.
Yeah.
Baada kwa nini video zako nyingi sana ni lazima utumie watoto wa kike wengi sana kwenye video? Ukianza kuanzia ngoma yako ya kwanza mpaka hapa napozungumza na wewe.
Ni kwa sababu ngoma zangu mtu akisikiza anaona kama zimekaa yani kama si niseme zimekaaje kaje. Yani kama Kama ngoma za hip hop, yani kama ngoma fulani ngumu ngumu kidogo. Sasa mimi napenda kwenda vice versa, yani kwamba kwenye ngoma hizi wanaume wanakuwa wachache afu wanawake wanakuwa wengi.
Huwa inakuwa ni idea ya director au inakuwa ni idea yako mwenyewe unaenda kwa director?
Alafu ni madirector tu, alafu mimi sijai kuweka idea yoyote.
Oh.
Ilikuwa ni director kama wanakuwa wanaendana, nahisi kwa sababu wanaangalia video zangu za nyuma ndo wanafanya.
Oh, really?
Okay.
Yeah. Ila pia kuna kitu nataka niseme, hizi melody alizoimba huyu alikuwa ametoa Aloname hapo pia.
Name.
Alon, okay.
Okay.
Aloname ndo aliyeweka melody za mwanadada.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni nyimbo ina chemistry fulani hivi na watu wengi kidogo.
Kwa mwanadada na mwanakaka wamekutana kwenye vibe.
Yeah, teamwork.
Kizazi sana, ushindi ni mwingi, right?
Yeah.
So guys, unaweza nayo ukashare with us right here right now on IG, Instagram, una enjoy kuwa single au ni aje? Hakuna mambo ya kuwekwa DP umesema. Hamna mtu anaweza akakutumia picha akakwambia umweke DP.
Yeah. Yaani kuna zile story hujaweka DP sini, na ukiwa single kuna vile unavisahau kwa muda kidogo.
Oh yeah.
Unakuwa na
Ushakutumiwa hiyo kwamba mtu anataka umweke DP?
hiyo sana. Yaani tangu WhatsApp inaingia.
Oh yeah.
Tangu naijua WhatsApp.
Na kumpost IG.
Hiyo ipo sana. Ni post IG.
Na kuna zile birthday.
Hapo sasa hivi kuna zile mtu hataki umposti kwenye story. Anakwambia ni post pale.
Oh yeah.
Usiniposti kwenye story.
Kwenye stories unaweza ukamute. Kupunguza wengine.
Sijui hicho, nataka nijifunze hicho pia.
Insta story. Insta story.
Kweli?
Ah, kwenye Insta story nidhani kwenye status.
Insta story. Insta story anazungumzia, sio kwenye status WhatsApp.
Okay.
It's a story.
Mambo ya birthday wishes hiyo.
Hata story watu wana restrict. Kuna kitu kinaitwa restrict pale.
Anakutumia picha kale anakuambia naomba leo birthday yangu ni wish darling. Ukiangalia na darlings wengi.
Sarafina, unasema it's a general thing, but mostly girls wanapenda sana wakiwa, yani wakipostiwa on socials.
Yeah.
Why do you think is that?
I don't know kwa nini, lakini kwa sababu kila mahusiano yako tofauti, unajua. Lakini mimi naweza nikasema upande wangu sio lazima, unajua, sio lazima. After all, ni vizuri kuwa na private life. If your privacy.
Wanabadilikaga, wanaongea hivyo hivyo.
No, I'm very serious. Ni vizuri.
Ana demand post.
No, ni vizuri.
Wanabadilika sana. Wanakujaga hivyo hivyo.
But it's why you attacking me like that?
Wanaona kwamba mimi sitaki kupostiwa postiwa nini na nini.
Sasa hivi anataka umpost, eh?
Hey, ya Kikorea, ya
Nani?
Sasa hivi anataka umpost.
Kikorea.
Aya, lakini ya Kikolea mbona wanapostigi wenyewe tu cousin? Inaanzaga cousin.
Sasa hivi ana demand umpost.
Sijui nani, sister. Baadaye yanafumuka.
Sweet darling.
Da.
Na umemsave vipi sasa hivi?
Nani?
Nani umemsave vipi?
Cousin, cousin.
Kuzo.
Kazi. Kazi nimemsave jina lake.
Muffin.
The Switch.